Askari wapatao 40 nchini Israel wameangamizwa na kujeruhiwa katika mzingiro huko katika ukanda wa Gaza. Wapiganaji wa IDF wameuawa huko katika maeneo ya Gaza, na inadaiwa kwamba kamanda mwandamizi Saraya al-Quds, tawi la kijeshi la Jihadul Islam la Palestina, ametangaza kuwa askari wapatao 40 wa jeshi la utawala wa Israel wameuawa na kujeruhiwa katika operesheni ya kijeshi iliyoratibiwa na wapiganaji wa mashariki huko katika ukanda wa Gaza. Kamanda huyo aliyesimamia operesheni hiyo iliyotekelezwa katika eneo la Shujaia amesema wapiganaji walitekeleza kiustadi operesheni ya mzingiro iliyolenga askari wa Israel mashariki ya eneo hilo. Amebainisha kuwa askari na adui walipoteza uwezo wa kujibu mashambulizi na kuishia kurudi nyuma na katika hali ya kuchanganyikiwa, huku akipiga makelele na mayowe bila kujibu mashambulizi ya wapiganaji wa Palestina. Wapiganaji hao walishuhudia kwa macho yao mabaki ya miili iliyoungua ya maafisa na askari wa jeshi la Israel katika eneo la operesheni hiyo ya mzingiro, na amesisitiza kuwa shambulio hilo tata lilifanywa na wapiganaji na wanaharakati wa Jihadul Islam ni angalizo rasmi kwamba mahasimu Israel lazima nao pia waonje mateso ya vifo, uharibifu na kubaki bila makazi kama wanavyofanyia kila mara wananchi wa Palestina. Hii ni mara nyingine tena ambapo inatangazwa juu ya vifo vya raia wa Israel. Hata hivyo, hili halikuthibitishwa na serikali ya Israel baada ya kutangazwa katika baadhi ya vyombo vya habari vya Iran na vile vya Kiarabu kwamba kuna idadi kadhaa ya wanajeshi wa Israel karibia 40 wameuawa katika eneo hilo. Hata hivyo, kundi la wapiganaji la Hamas la Palestina linaendeleza mapambano huku likisema kwamba watatoa jibu chanya juu ya mpango wa kusitisha mapigano katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Hamas imetoa jibu chanya kwa wapatanishi juu ya pendekezo la hivi punde la kusitisha vita upya huko Gaza na kuachilia mateka, makubaliano yaliyotolewa na Marekani. Kundi la wapiganaji la Kipalestina la Hamas limeongeza katika taarifa yake kuwa liko tayari kuingia mara moja katika duru ya mazungumzo. Afisa mkuu wa Palestina anayefahamu mazungumzo hayo aliliambia shirika la habari la BBC kwamba Hamas imekubali mpango huo, lakini imeomba marekebisho kadhaa muhimu, ikiwa ni pamoja na hakikisho la Marekani kwamba uhasama hautaanza tena ikiwa mazungumzo ya kumalizika kwa vita hivyo vilivyodumu kwa miezi 20 yatashindwa. Rais wa Marekani Donald Trump alisema siku ya Ijumaa kuwa kuna uwezekano wa kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza ifikapo wiki ijayo. Mtazamaji, nawe pia una fursa ya kulike, una fursa ya kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uweze kuyajua mengi ya ulimwengu.